Have six continents. Africa is one of them. And now we want to unite. Baba wants to unite Africa to be one. We become a baobab.
You have a belief, eh?
Yeah, I believe. I understand myself.
Baba will pass, eh? Yeah.
Yeah.
You have a confidence. Habari yako ndugu?
Salamu alaykum.
Ah, habari ya kazi bwana.
Kazi
Unaitwanga watu wa nduthi ama watu wa bodaboda?
Vile utachagua ama wezi wa pikipiki.
Niko na ka story hapa. Nataka tupige kidogo. Unajua hii maisha sasa hii Kenya inatupeleka mbio. Sasa hii inaenda mbio, kila mtu hapo mbio.
Tuko hapa imeenda.
Tuko mbio. Ah, unajua hapa tuko hapa inaitwa GPO kwa mti kubwa, lakini ukumbuke maisha inatupeleka mbio kwa sababu kila kunapokuja mambo inabadilika.
Mimi nipeleke.
Kwa mfano, kama Kenya hii tulipopiga tu kura pap 2022 ikaanza kesho yake. Sasa bado sasa watu wana kampeni.
Sitambui.
Mambo ilijibadilika mabro. Sasa mimi naitwa Mimi naitwa mtumishi Dalmas.
Kwangu itabadilika.
Wewe unaitwa nani?
Dalmas, mimi naitwa Lumumba.
Lumumba.
Yes.
Bro, Lumumba unatoka wapi? Unajua hapa tuko Nairobi, sasa wewe unatoka wapi?
Mimi ni msaliwa wa Nyaribari Chache constituency.
Mtu wa Matiang'i.
Bas, Kisii.
Ai ai ai, kutoka pande ile.
Hapo ndio nimetoka.
Sasa nyinyi mko na rais next 2027 kura ikipigwa, nyinyi mko na rais.
Sijui.
This time round Mungu alipanga 2027. Mkisii anatuongoza, my friend.
Sijui Matiang'i kama juu hajatuambia.
Ah, lakini si mnamsupport bwana, nasikia wa vijana wanasema Matiang'i tosha.
Sijamsupport.
Ah, vijana mnajiita Gen Z mnasema Matiang'i tosha.
Mimi ni Gen Z.
Hujasikia maneno? Ah, wewe ushapita hapo, lakini nasema
So Gen Z wanasema. Mimi kama mzee na miaka yangu sitasema.
Hajasema eh. Na sasa ukiangalia vizuri hata kama hajasema, akiamua leo unaweza msupport, si ndio?
Akishakuja tueleze. Mimi nimeona kwa mitandao, nimeona Gen Z wakisema Matiang'i kuja na Matiang'i akaitikia akasema nikiitwa nitakuja. Sasa Nyinyi ndio mmemuita kama ma-Gen Z.
Mnamngojea.
Si kwa sababu ni Mkisii ati sasa Mkisii tumesema. Matiang'i akikuja kwa ground aseme.
Lakini mchapakazi bwana alifanya kazi na Uhuru bwana, hiyo time hata watu wa bodaboda waliumia. Hebu nikuulize kwa mfano. Hiyo time alikuwa anafanya kazi ya ulinzi na wadau kama wewe mwana bodaboda, hiyo time alikuwa anafanya kazi ya bodaboda. Alifanya kazi yake vipi? Na mna ana sifa zake hapo.
Sikatai na kwamba Matiang'i ni mchapakazi. Kazi yake alichapa. Ni kama vile pia mimi nimekuja bodaboda yangu naipiga roho safi kwa sababu hii ndio ofisi yangu. Matiang'i alikuwa anapiga hivyo kwa sababu ilikuwa Ofisi yake.
ofisi yake. Asante. Sasa kitu inanisumbua, watu wa bodaboda, watu wengi wanaongelea, iwe radio, iwe TV, iwe wapi, popote upitapo, hata watu wamekaa kijiweni, watu wa bodaboda. Ubaya wa watu wa bodaboda ni kani, ndugu yangu?
Bodaboda ni kama mwizi wa kawaida.
Mwizi tena?
Bodaboda ni kama mwizi wa kawaida. Kwa nini kuficha? Saa hizi tukienda kwenu kwa estate tukiingia kuna mahali mnaambiwa mnaacha pikipiki, lakini mwenye ako na gari anaingia mpaka ndani.
Ni kweli? Mtu akifika hapo na pikipiki anasema paki hapo kando, ingia mguu. Hata kama unaenda kilomita 1 ndani. Lakini mtu wa gari anasema ingia nayo. Sasa kwa nini mnaambiwa hivyo?
Na ni tenant kama wewe.
Sasa kwa nini mpaki pikipiki nje?
Sasa hiyo maswali utauliza serikali ya Kenya ambao wale mnaita.
Hebu niambie ubaya wa watu wa bodaboda by the way. Unajua watu wa bodaboda mnapewa sifa mbaya, oh mara ni wezi, saji simu, oh sio anapora watu, sio amenyonga watu, sio amebeba mzigo ya wizi.
Watu wa
Hebu niambie ubaya wa watu wa bodaboda ni gani?
Sasa ndugu, tuseme ubaya watu wa pikipiki ni mingi kuliko uzuri wake.
Hebu kwa mfano ya kwanza.
Unajua, hata kama wewe vile umekuja hapa, si umekuja kama customer.
Oh, hata mimi nimeona sasa twende twende, anasema siendi.
Twende.
Nataka upige tu story.
Sasa kujua unafanya kazi gani? Nikubebe labda tuende hivi ufike pale juu sinaji simu ya mzee. Hawatajua tulikuwa na wewe au wewe ni customer.
Unajua ni mtu wa bodaboda.
Mtu wa bodaboda.
So hiyo sifa mbaya unawaangushia nyinyi. Na mimi ndio nimebebwa nimeiba simu.
Yes.
Ubaya ingine?
Umekuja na mzigo umeniambia nipeleke. Sasa nipatia cocaine, heroin, bangi.
Hata maiti kwa box eh.
Nikimbie tu mahali.
Ukifika huko mtu wa bodaboda ndiye alibeba maiti.
Nimebeba siku ingine mzigo wa customer nikapeleka Strathmore University. Kufika pale kwa gate nikapigia mwenye nilikuwa Mwenye mzigo akuje.
mzigo sasa eh. Umwambie tuongelesha.
Sikujua nilikuwa nimebeba nini. Kufika pale nikastukia majamaa walikuwa wawili wakinikujia wakaniambia ni aje? Umebeba nini? Nikamwambia mzigo wa Jamaa akakuja.
mzigo tu na customer eh.
So jamaa kufika venye aliona nimesimama na watu kumbe anawajua ni polisi. Kijana nilikuwa napelekea najua ni polisi na alikuwa anajua ni nini nimebeba. Nilikuwa nimebeba bangi hapo lakini ilikuwa in terms of Sikutie.
Bangi. Bro, na wewe uvuti bangi na hujui kama umebeba bangi lakini ilibidi usafirishe.
Lakini umejuaje sifuti? Na umenipata.
Unajua sasa wewe ungekuwa unavuta, Yesu ungesema asante Mungu, hii ndio chakula yangu.
Sasa ndio nasikia hivyo wanabodaboda ni wezi, yani garagaria yote.
Makosa sio yenu, ni yenu. Na mara mingi kwa nini mkikonga mtu naonanga mara hapo hapo vita inaamka mara moja. Yaani mtu alikuwa anapita kila simamisha pikipiki mnaanza vita. Hata karao akikuja amuangalie hiyo, mnasema lazima tumuonyeshe. Mnataka kufanya nini? Kwa nini mnafanya hivyo?
Kuonyesha.
Msimuelewane kwa sababu insurance iko, Kila kitu iko na ni binadamu mwenzako kama wewe.
Wagari
Kwa nini watu wa gari na nyinyi hamuelewani?
Wagari wanakubali.
Wagari
Hasira yetu kuja ndani, ndugu, iko namna hii. Hasira yetu kuja ndani kwa kuvuruga, kwa sababu akitoka pale unapata mtu wa gari, kuna ile kudunishwa kutoka mahali na hata mke wangu anaweza niambia, "Hey, na watu wa pikipiki," akumbuki ile sukuma anakula nimetoa kwa hii pikipiki.
Mke wako sasa.
Sasa ndio Nasema of course ni mke wangu.
Ukiwa kwa hiyo mnapiga story hapa.
Watu wa pikipiki hao nasema ni akina nani? Nasema sijasema okay, mimi ni dereva ama mimi ni rubani. So
Anasema boda boda anasema si baba ila ameona kwa TV.
Anasahau
Anasahau kwamba yeye bwana boda boda ni mume wake. Pole bwana.
Ndio sukuma imetoka.
Na sasa hao watu magari kwa nini hamwezi elewana tafadhali?
Hapo ndio hujuma inaanzia. Kama mke wangu ananiambia tu watu wa pikipiki hatuna adabu na mimi ni hake. Sasa mtu wa gari anaona mtu wa pikipiki kama maana kweli.
Kweli.
Gari yake tu anafalu gari yake, hata maybe umegusa kimakosa anaweza kutukana umbwa hii sijui nini.
So ina maana mtu wa gari mkikongana anadharau mtu wa bodaboda.
Hata akugonge.
Sasa hakuna kuongea. Wewe na makosa, wewe na makosa.
Ukishagongwa hata polisi walikuwa hiyo kutoka kitambo, lakini siku hizi mabadiliko imekuwa pakubwa. Unapata hata kama una makosa, mtu wa gari amekugonga, saa zingine labda huna insurance, kwa ile pesa yetu kidogo tunapata, hauna driving license, lakini unajua kuendesha bike. Mtu akikugonga, unajua anakuambia sasa wewe uko
Wrong.
Ulikuwa wrong kwa sababu hauna driving license, hauna insurance. So ikifika hapo tunajitetea.
Unajitetea.
Kama ni mkono kidogo hivi nipewe hata kama ni 1,000 yangu.
Na kwa nini ikifika masaa ya barabara kama kajamu kidogo, mnatokanga barabara hii mnaenda barabara ya wenyewe? Mnaenda kabisa na mnaenda na hiyo spidi ya 100. Shida inakuwa nini?
Pikipiki iko na miguu mbili kama mtu.
Sasa mnataka kutembea kama mtu.
Ikiwezekana kama Ingelikuwa inaburuka, tunaweza buruka juu, lakini kwa sababu haiwezi buruka.
Hiyo sio unajua mnaruka sheria.
Kwa pikipiki hata nipate kama for example ile ni Nyayo, unaona pale. Kuna kanjia hapa.
Huwezi zunguka ya roundabout uende hivi.
Hiyo masaa tu na mara mingi kwa sababu mimi nimebeba
Yaani ndugu yangu mheshimu Kirauni, baba akiwa pale mheshimu Kirauni.
Matatu hii inaenda hapa imebeba watu 33. Amebeba 150 50 wa times one.
Oh, sasa ndio nimegundua. Yaani mnacompare, yaani mnataka kupishana watu matatu. Kwa sababu mtu wa matatu amebeba watu 33.
Na mimi
Wewe umebeba mtu mmoja. So unataka ukimbie mara kadhaa ili at least mkaribiane.
Ndio na mimi tosha unga.
Watu bodaboda ni wajanja kweli. Sasa what about serikali yetu ya Mheshimiwa Ruto? Kwa sababu tangu aingia serikali watu wanalia, wamempea majina mingi, mara Kasongo, mara sijui nani. Anafurahia anasema iko sawa, mara Zakayo, na hii majina yote amekubali. Wewe unaichukuliaje?
Kwa hiyo venye unaniambia serikali ya Ruto. So si serikali ya Wakenya.
Ah, unajua Ruto ndiye anaongoza nchi ya Kenya na ndio kiongozi Maoni yangu ni rais kwa sasa.
Kulingana na maoni yako.
Hata sasa hii barabara inaweza fungwa uone we, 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 anapita. Unauliza nani? Ni rais anapita. Sasa wewe unaichukuliaje? Najua kwako huenda ukumpea kura lakini umpendi, lakini sawa.
Hapo umesema Ukweli leo acha nikwambie, mimi ni kura yangu ilichomeka na Wambo.
Hiyo ni shida. Wambo ni nani?
Mzee Raila.
Baba.
Baba ilichomeka naye.
Sasa baba sasa alipeleka mkono kwa zaidi ya serikali bwana.
Hivyo vile unasema ati maisha imekuwa ngumu, mimi nilishazoea kwa sababu hatukupata kiongozi tulikuwa tunataka, tulijua maisha itakuwa mbaya.
Na kwa nini baba alikuja baada ya jiji kupea kura akaingia kwa serikali akawaacha Wakenya mnahangaika? How?
Unaona hata hapa stage vile tuko hivi.
Yes.
Kuna wale tunasalimiananga na kuna wale wengine labda kuna roho mbaya na
My friend, mimi najua watu bodaboda mnaelewana na mnapendana. Hakuna siku utapata watu bodaboda wanachukiana. Yaani za mtu akipata kitu kishida yote, watu bodaboda wote wanachaa hapo wanamsaidia. Kwa nini wewe unataka kusema watu bodaboda wengine waelewani?
Unajua maskini anaenda kuomba maskini mwenzake chumvi.
Maskini anaenda kuomba maskini mwenzake chumvi.
Ushaienda kwa mwalimu fulani ako pale kwenu, ati unaenda pale utaenda kutafuta Lakini chumvi ukienda kwa mtu mwenye ana, hata kama alikuwa na kadogo mtashare.
Ni ngumu kidogo, ni ngumu kidogo.
So watu wa pikipiki najua labda naye huenda alikuwa na makosa kama ile yangu, labda sina insurance. Na si ati insurance si mahali inatoka.
Unajua mahali inatoka.
Najua mpaka tuko na ya 500.
Okay.
Lakini hiyo 500 siwezi endea insurance. Niweke kwa pikipiki watoto wangu wakose kupata
Ina maana kufika leo hii Uhuru Kenyatta, unajua Uhuru Kenyatta alifanya kazi, unaona hii ni expressway, mabadiliko yalikuwa, barabara alitengeneza, ukiangalia Ngong Road ilikuwa sawa. Lakini what about the sasa ni 3 years imefika. Ruto ukisema upee Ruto marks out of 10, unampea ngapi na ni kazi gani ambayo unaweza msifia amefanya? Na kama hakuna tuambie ukweli, usiogope. Sababu ni Mkenya, ni haki yako bro kuongea ukweli.
Ndugu, ndio maana nakwambia hiyo barabara hivyo venye unaniambia iko hapo juu, naambiwa nailipia kwa taxi yangu, lakini mimi mwenyewe sijaipita pale juu.
Hii barabara unalipia taxi?
Ndio nakwambia mdosi pale juu ana enjoy akipita pale na taxi yangu.
Na wewe unalipia ukiwa bodaboda na uko chini.
Na yangu ushai pale bodaboda umeiona ikienda pale juu?
Sijaiona by the way, naona magari ikipita.
Sawa. Sawa, vile naiona hivyo naiona kama TV.
Pole pole.
Sijai
Sasa na what about Sakaja Gavana wa Nairobi, kwa sababu nasikia watu wanalia drainage, sijui Kilimani, sijui wapi, sijui Kileleshwa, town ndani nasikia matope iko, sijui unasemaje kuhusu hiyo?
Kusema kweli, mimi sipigangi kura kwa sababu ya mtu ametoka party gani ama ametoka wapi. Mimi Sakaja nilimpa kura yangu, nilipiga.
Kabisa. Kabisa Sakaja.
Mungu mmoja huyu.
Na sio ukaamini umechukua kiongozi.
Yes, kwa sababu nilijua.
Sasa what about after kupiga kura yako? Leo hii una regret kwa sababu ya kura yako ama bado unashangilia kusema kura yangu ikuchomeka vile unalia ya baba?
For me, I'm not regretting. Siwezi lia. Kwa nini?
Huwezi lia.
Gavana aliyokuwa hapo mbele
Ehe, anaitwa
wamekuja wawili kutoka hapo nyuma. So mwenye alitoka ndio huyo akaingia. Town hii sikuwa naingia.
Uko unaingia town wewe?
Sikuwa naingia, nilikuwa
Wewe unafanya biashara hapa nje ya town, hapa Uhuru Park, lakini huwezi ingia ndani ya town.
nje ya town. Hata hapa vile nimeketi, singeketi hapa.
Ungeketi hapa.
Lakini kwa
Shida iko wapi?
Haungefika pale Nyayo House hapo nje, haungeenda pale hata hapa mahali tuko, ungesimamia Serena na kwenda huku juu.
Shida iko wapi? Kwa nini usiingie ndani ya town? Ni yenu bwana.
Tulikatazwa huku kwa pikipiki.
Wewe gavana mwenye alikuwa hakuwa na waruhusu.
Hatukuwa tunaingia.
Pole sana.
Saa hii
Sasa hii Sakaja aliwaruhusu unaingia.
Ukitaka hata naweza enda nipaki Kencom nikae tu hapa hata nikule matunda nikuje.
Yaani huko unaenda ndao ni kutembea hata na pikipiki, lakini leo unaweza enda ukae ndao upaki ndani ukule na urudi.
Utatafuta mahali ulipie 50 ama 100 ndiposa uingie town, kama unaenda kununua hata ni maji ndio urudi uende.
Lakini baada ya Sakaja kuingia anawaruhusu kisi mnaingia town, unaweza kaa uende ukule, unaweza tembea ndani.
So Kuna sheria, huwezi enda wrong side, huwezi kanyaga pavement.
Ushikwi.
Hizo ndio sheria ngumu tusema ametuwekea.
Na what about nimesikia juzi wamefunga barabara kadhaa hapa kama ile ya nini ya Harambee Avenue, kumbe unajua City Hall Way.
Harambee Avenue. City Hall Way. Parliament, kwa sababu mimi ni msee wa Nairobi, hapo ndio natoa riziki yangu.
Sasa kwa nini wamefunga na unatoa maoni gani kuhusu hiyo baada ya barabara kufungwa kama Sakaja, kwa nini hizo barabara zimefungwa? Na Sakaja ana uwezo wa kuwafungulia mfanye kazi.
No.
Kwa sababu sasa hivi mimi nikikuja hapa nikwambie nipeleke Harambee Avenue na imefungwa, au utanipeleka?
Kwenda Haijafungwa. Kupita utapita, juu unaenda ukidrop, unaambia tu mteja pale hizo barabara is a no go zone. So tukienda pale nitakuweka na nirudi. So nilipe mapema nikufikisha na hapo na
Sasa ina maana haijafungwa?
Haijafungwa. Ni vile si pikipiki zisikuwe mingi hivyo tukielekea pale, maana pale kuna ofisi za serikali mingi. Hapo City Hall Way ni ofisi ya gavana, unapata wageni wake wametembea, za zingine sanity ya watu wa pikipiki. Nayo sikatai, kwa sababu tulipepa vibaya kutoka nyuma, so tulijichukulia vibaya, mbona sisi hatutakikani? So unapata tunafanya kikichwa, tunaingia kwa lazima.
Najua watu wa bodaboda mko na serikali yenu, hiyo ni sawa.
Si serikali yetu, hatuna serikali yetu, tunajipepa, tunapepeana mzigo.
Okay. Na swali lingine ni kwamba mimi nilikuwa nasikia kwamba watu wa bodaboda vile mko hivi mnapendana sana. Unapata mko na vyama, mko na sacco, mnafanya vizuri. Saa hii askari akikuja hapa mnasema afande msamee, ama mnatoa kitu kidogo ama kanjo. Na nikakuja nikasikia story watu bodaboda wanalia, wanasema heri askari akushike kuliko kanjo. Kuna tofauti gani ya kanjo na askari? Kwa sababu nasikia mnalia kwamba afadhali askari akushike ule wa kirauni, ule wa nguo ameitwa polisi kuliko kanjo. Tofauti iko wapi?
Kulingana na polisi, polisi unajua uunderstand saa zingine kanjo kuna vile kuna kuanga na seasonal parking hii Nairobi yetu, kuna kuanga vitu mob, lakini Sakaja hiyo vitu ilitupiliwa mbali, kama kulipia maybe receipt fulani ama unakalia mali fulani, hatulipi hizi. Kwa mtu yeyote ambaye anaingia hii Nairobi na ametoka nje ya town, ambaye si mfanyibiashara wa CBD, kwake itamkalia ngumu kidogo, kwa sababu saa zingine anakuja unapata ajui venye kunaenda, unapata amepiga wrong U-turn, zile vitu ambazo gavana anakataa, serikali ya Nairobi inakataa. So mtu kama huyo akiingia kwa mkono unapata anasomewa, oh, hiyo ikienda hivi wrong side fine yake ni hii hivi. Ukienda city, tukatae City Hall, ukiingia City Hall na koti yao, kitu yote unaweza somewa na uwezi jitetea. Ukishajitetea hapa nini na nini, utashtukia umelala in the street na faini yenye utapigwa ni wazimu. So ukipatana na polisi hapa, polisi unaweza mwambia niaje ndugu, pole, nimefanya makosa, nakwambia sitaka urudie tena siku nyingine, lakini Nimekusamehe.
Nakusamehe. Na maana polisi ana roho ya utu kama mwanadamu.
Kidogo. Watu wengi wa city nini wa serikali wa kanjo, unapata wengine si kanjo wenyewe, maana hatuwajui wote.
Kidogo.
Ana uniform kama polisi.
Na mtu asijitambulisha akasema mimi ndio kanjo.
Si rahisi. Unapata wengine wametengeneza vitambulisho za River Road fake.
Fake,
Ni wengi sana hapa, mpaka mmoja niliona juzi maafisa wa serikali ya county wakimuanda kumuuliza, wewe ulifutwa kazi, kuja tuende kwa gari utueleze.
Kafuatilia.
Niliona mtu akitoka mbio kuliko Kipchoge.
Alitoka Siaka.
Alitoka Siaka na Alikuwa na uniform.
Na hamkumuona tena. Na anasema kuna uniform ya kanjo na analipisha watu na anashika watu.
Si ati anasema Na uniform vizuri sana na alikuwa na sweta
Ako nayo. Na alishafutwa kazi. So ina maana hii mambo ya kanjo iko na ufisadi sana. Yaani mtu anaamua tu leo anakuwa kanjo, kesho mtu wa bodaboda mwingine mwenye anajulikana na watu wakubwa huko anatoa chaki ya bodaboda anakuwa kanjo.
Sana, sana,
Ina maana kazi ya kanjo iko na ufisadi, lakini askari yeye ako na uniform, unajua ni askari kwa
Unajua polisi hata ukimwambia mkubwa ukweli nimefanya makosa, niko na 200. Unatoa kwa yeye unamwambia bro.
Ana roho ya utu. Lakini sio ni ufisadi, bro.
Sio ufisadi. Mimi
Kwa nini ni ufisadi? Kwa nini unasema sio ufisadi? Inasemekana kwamba
Namnunulia chai kwa kunisamea. Hiyo ni pole, hiyo ni kumwambia pole kwa kunisamea.
Unanunua chai.
Eh, namnunulia chai.
Hiyo sio ufisadi.
Si kumuonga, juu hajaniitisha.
Hajakuitisha, wewe ndio unampea 200.
Tafadhali niko na 200, acha nikupee chai kwa kusimama hapa.
Kunywa chai. Anachukua?
Naye ni binadamu. Asipochukua si ni sawa? Si unaenda ni yako? Kwani ni lazima ni yake?
Oh.
Eh, ndio maana nakwambia ni chai.
Sasa Ehe, familia inaendelea vizuri, maisha vile iko ni kupambana, umesema hali si hali, lakini mnapambana, Mungu ni mwema. Sijui utasemaje kuhusu ukifika 2027, ndugu yangu.
Mimi 2027 naomba Mungu anipe maisha mazuri, niendelee kutembea hivi. Tangia nilipokuwa mdogo mpaka mahali nimefika, hakuna ile maisha naweza sema imekuwa mbaya na imekuwa rahisi. Kila kunapokuja kuna kuanga na tofauti zake. Tunakubali vile life inasonga, sio sema kwamba ati maisha ya Ruto amekuja ikapanda ikashuka ikaenda hivi. Ile kitu inakuanga ni uongo, ile kitu unajua hauwezi deliver, lakini unanidanganya. Kama vile naweza kuambia siwezi kubeba na 100 kutoka hapa nikupeleke Lavington, lakini nakwambia bro, wewe kalia tu nakufikisha Lavington. Nifike pale juu nikwambie mafuta yangu imeisha, siendi Lavington, tulielewana 100, unilipe hapo nirudi. Sasa hiyo ndio hiyo serikali, the regime yenye iko ilitupatia promise yenye labda na walikuwa wanajua haiwezi fika.
Okay. My point, another point, nakuja upande wa church. Sijui kama umeokoka.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Nashangaa sasa hivi watu wanalia sana, kanisa imekuwa ya ukora, sijui nini na nini. Alafu nisikia juzi Pastor Ng'ang'a analima watu makofi, mateke, ati ana matusi mbaya mbaya, anaongea kama mtu mwenye amekunywa pombe, si mtu mzuri. Pastor Ng'ang'a anasemekana hivyo. Si namjua kama komanda. So wewe unasemaje kuhusu hiyo kwamba je, iko sawa ama ni mbaya?
Kanisa
Hata story tukikumbuka mpaka ya Mackenzie. Naomba tu ueleze kwa ufupi kulingana wewe mwenyewe vile unavyoelewa. Ni siku za mwisho zimefika au ni pastor siku hizi anachongoza vile anataka ama ni Biblia anatumia hasa kama Ng'ang'a vile anavyosikia?
Unajua mimi kulingana na upande wangu, mimi binafsi kanisa langu ni la Kiadventista. Nashiriki Umoja One Seventh Day Adventist Church. Vile vituko naona katika kanisa zingine na si kanisa zote.
Si, oh, sio zote.
Siwezi Zote.
Hapo sio umeongea vizuri. Sio ziko za zote.
Ng'ang'a ako na kanisa lake la neno na mtu mwingine ako na kanisa lake, lakini mimi ni mshiriki wa Umoja One SDA Church. So mambo na kanisa na hizo ni mtu binafsi.
Ni mtu binafsi, lakini unajua tunapokuwa Kristo lazima tukemee dhambi kama imefanyika, lazima turekebishane, kwa sababu maandiko yanasema kwamba onyeni wale wasiokaa katika utaratibu. So my question is, unawashauri aje? Kwa mfano kama Pastor Ng'ang'a amekosea, anatukana watu, kama kuna pastor fulani kama Mackenzie aliua watu Shakahola, kwa maoni yako unasemaje? Kanisa imepotea ama iko sawa? Kando na yako ile unajua iko sawa, lakini hizi zingine unazoziona ni vizuri tuonyane ama tusaidiane. Wewe unasemaje kuhusu hiyo?
Ndugu, Mackenzie hakuna mtu aliua.
Eh?
Mackenzie hakuna mtu aliua.
Eh? What happened?
Ako na kesi sahi.
Si bado ako ndani?
Oh, ako ndani.
Ako ndani mpaka sasa hivi.
Eh, lakini ameambiwa ako na kesi.
Aliua, alisema aliua watu wengi sana mpaka akawahusisha Pastor Isaac.
Yeye ni kulingana na imani yake, yeye najua mpaka Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya nini?
Kama hiyo. Kukosa maarifa, eh?
Ya kutojua, kukosa maarifa. Sasa mimi ukiniambia saa hizi nienda nikae njaa, na ukweli niko na 200 nimebeba hapa, nikae njaa mpaka jioni.
So hiyo utakuwa umekosa maarifa.
Nini ati nitaenda mbinguni? Nimekosa maarifa kwa sababu usipokula hakika utakufa.
Kweli. Lakini sasa si yeye ameshaambiwa imani kwamba ukikaa njaa utamuona Mungu direct. Wacha mambo ya kukula sana.
Haya,
Kama mimi sasa unaona nimeshiba tayari.
Si basi
Anasema nikae njaa ndio nimuone Mungu.
Haya basi walimuona Mungu wao.
Siko uhakika kwa sababu si kukufa kama wao, ndugu yangu.
Sina uhakika kama watamuona Mungu. Najua nikilala njaa basi nitakufa. Ndio maana niko hapa, nitafute riziki yangu nikule nisonge mbele. Maana nataka kuona kesho.
Wewe umekula ndizi sana bwana. Hivyo leo unaongea sana. Wakati nasikia mnapenda ndizi sana.
Ugali.
Ndizi, ugali.
Ugali,
Siku hizi mmebadilika mnakuwa kama Waluhya bwana. Mnakula ndizi sana.
Ugali, mandazi.
Ongea naye kama ni customer, ongea naye Mtu wako.
Haina shida. Ni mtu wangu huyu. Eh, Mtu wangu huyu.
Mtu wako, mke wako, mtu Aina wewe umesema mtu wako mpaka nikakumbuka kitu. Wanasema watu bodaboda nyinyi ni malaya sana. Mnakuwa na wanawake wengi. Uko na bibi kwa nyumba, mara ule mwingine unabeba ni wako, mara namba unachukua, baadaye wanakutumia pesa unampigia simu.
Ndugu, ndio maana nikakwambia watu wa bodaboda Sisi tunachukuliwa kama mwizi. Hakuna mtu wa bodaboda ambaye ni mimi, nimekwambia ni Mkristo, lakini saa hii mimi ni mtu wa bodaboda. Tunaelewana? Watu wa bodaboda, mpaka mke wangu mwenyewe huyo ananiambia ati niko na mke na niko malaya. Mke wangu nakwambia, kitendo inafanyika ni ya mtu wa pikipiki. Mke wangu tuko hapo kwa TV yenye nimenunua pesa ya bodaboda.
Mnaona wawili.
Tuko hapo tunakula matunda Ako hapa kando.
Yeye na mke wake mnaona?
Tunakula ugali sukuma ile nimechaliwa nayo siku hiyo, kama kutakuwa na samaki sijui. Lakini tuko hapo.
Taarifa ya watu Bodaboda ikawa pia hapo.
Mtu wa bodaboda pale ati mtu wa bodaboda alifa vituko. Mke wangu atajibu na watu wa bodaboda anasahau ya kwamba mimi ni mwana bodaboda.
Wewe ni mume wake, ni mtu wa bodaboda, lakini anasema watu wa bodaboda ni wabaya sana. Ukiwa mmoja wao.
Unasema watu wa bodaboda. Sijasema sasa mimi ni nani? Nimekuachia.
Anasema pole.
Anasema pole. So, watu wa bodaboda kutoka kwa familia zetu hata ndugu zetu pale. Uzuri wa bodaboda ni wakati sasa wewe umekuja umekalia hapa, nimekufikisha mahali unataka. Huo ndio uzuri wangu.
Uzuri wako.
After tumeachana, mimi ni mbaya kwako ndio. Na hivyo ndivyo ilivyo.
Wanadamu ni mzuri, umembeba ndio mzuri.
Mtu wa bodaboda saa zile unapatia mtu service. Wakati
Ukishanishukisha wanakuwekea huko, wanasema bodaboda ni mbaya.
Nimekuridhisha. Nimekufikishia mzigo wako.
Ndio mzuri.
Unaniambia asante, tutaonana siku nyingine. Kutoka hapo hata ukinipata next kitu kingine imefanyika. Mimi ni msee wa bodaboda, nilikuwa mzuri za zile nilikuwa nakupatia service.
Lakini ukipatana na pande nyingine mtu wa bodaboda ni mbaya. So tukimalizia, nilikuwa nawauliza kwamba unaweza shauri vipi vijana wa saa hii? Wengi wajitumi. Juzi nimesikia mtu anauliza hapa, nataka kwenda ofisi ya Illuminati. Anataka kujiunga na Freemason kwa sababu ameona kazi ya barabara ni ngumu na ameona kazi ya kubeba mjengo ni ngumu, anataka kujiunga na Freemason ili apate pesa ya haraka, aendeshe gari kubwa kama watu wengine. Unaweza kushauri aje vijana ambao hawataki kujituma?
Akimbie huko.
Akimbie sana.
Kulingana vile imani yake imempeleka.
Aende.
Huko nenda ukafanye.
Aje ni Freemason.
Ukitaka chinyonge, basi ukiona uwezi, ukiona maisha imekuwa ngumu, kunywa sumu.
Washauri, washauri ndugu yangu.
Ushauri gani?
Wasaidie, hata waombee. Unajua tuombeane ndugu yangu.
Maisha haya ndugu yangu ni wewe peke yako na msalaba wako. Hata Biblia inatuambia siku mwana wa Adamu atarudi. Hata yule mke wako mnayelala kwa kitanda kimoja, Mmoja atachukuliwa, Mmoja atabaki, na hata huyu mwingine hatajua.
Mtatenganishwa. Mmoja abaki.
Sasa ukiniambia maisha yako sijui umekula ama hujakula.
Ah, mimi kawaida nimeshiba.
Sijui umeamka umeoga hujaoga.
Ah, nimeoga, nimeoga.
Na ukienda ukifika kwa nyumba ndio unasema nasikia nimechoka. Siwezi kula kama sijaoga. Siwezi lala usingizi sina, si acha ni watch kidogo. So it is upon you. Maisha ya sasa mimi sina ushauri naweza ambia mtu. It is upon your life. Naweza kuambia kitu sahihi ikageuka ikakuja kwa shida kwangu. Na hivyo ndivyo ilivyo.
Sasa unahepa kabisa, utaki igeuke kuja kwako, mtu apambane na hali yake.
Mimi nimekwambia ni Mkristo, niko hapa nipate sukuma yangu na niende, lakini mtu wa pikipiki kama mimi na wengine, sisi wote tu ni magaidi. Hata wale shauri
Naweza shauri vijana.
Unasemaje kuhusu vijana, bro?
Mimi naweza sema vijana waache kutumia madarati.
Ma?
Madawa ya kulevya, madawa ya kulevya.
Madarati, madarati, Mihadarati, eh.
Mihadarati. Kwa sababu okay, when you, let me speak in English maybe somehow.
Talk, talk, Talk.
When you use drug, your body functionality fails you to do what you normally do, your daily activity. So you become either depressed, and depression, the definition of depression is you not wanting to go to work, or you wanting to kill yourself, or you feeling that you are useless. So you become depressed. So when you become depressed, unaingia kwa mihadarati, na ukishaingia kwa mihadarati, kutoka pale ni ngumu sana. So vijana, mimi naweza wa advise young men that they use their mindset, mind, well, their mind should be positive. They have a positive mindset. So when you have a positive mindset, you can be able to discover yourself. You can be able to discover you. When you discover you, you discover where you belong, where you be discover. When you discover you, you either know whether you are a man or you are a female. So when you discover you, then you can now get now inspiration from now other people. Maybe you can now seek inspiration from the Bible or inspiration from any other individual, or joining any, hey, whatever this guy was saying about mindset is how you program your mind. If you program your mind, like bathing is mindset, eating is mindset, even doing work is mindset. So
Live is mindset, eh?
Yeah. A thief is a, for you to be a thief, you must have a psychology of a criminal mind. You must have there's something that drives you. Even taking drug, for you to take drug, maybe you are stressed or you want to want, so many things.
Or maybe even the groups that you are with, the people who you associate with.
Supposed to avoid the groups, bad groups, eh?
No, it's you. It's you. You are the one. It's you. It starts with you. When you discover, you have to discover you first. That I am a man. It's like a small kid who is 1 year. When she discover herself, become a genius. Because she has discovered even the vagina has discovered the functionality.
The fact that it's I'm a boy, I'm a girl.
The brain has developed. Yeah, the brain has, the brain has neurotransmitters that controls how you even can erect, how you can love someone, how you can beat.
Even you wear.
It's the brain. So once you understand your body, you have to understand your body first before you understand someone's or even loving someone.
Okay.
Yeah.
Where are you coming from?
From Siaya.
Siaya.
Yeah.
What is your name?
Dennis.
Dennis. Yeah, 2027 until you are give Baba Kura or what next about it 2027? Because now Baba in the government of Ruto. What is your
Yeah. What I can say about it's 2027 is very far.
It's not far, it's now. Because already starting now.
Yeah, it's not Yeah, it's starting now. But you see, Baba, in a month like this, we don't know whether it's going to fail or to win, isn't it?
Because it's going to fail.
We don't know.
Brother, don't
You know, when he fails, you know, when he fails,
Baba is going to fail.
Why fail? This guy, you have a faith.
I'll give you I'll give you my answer.
Because Baba,
Yeah, you have to have a faith because when you discover yourself, you must have a faith. So either way,
Baba will pass 2027 now.
Not.
No. Baba, no.
And he'll fail.
Baba is going to AU, isn't it?
No. AU is not pass because when you see there is a story, there's a story.
No.
Ruto gives a
Baba can't be president in 2027.
Why?
Ruto is going to be the president still, yeah.
Why?
His mindset is knowing. You know, when you know Baba, you know Baba, Baba is the one who has taught Ruto and Babu Owino and all these chokoras.
When Baba is failing, Yes.
All these chokoras is Baba has taught them.
Why you say Baba will fail?
Because he does not understand.
And I know you Baba when he
You know, when you know about Jesus saves and the Lord is my shepherd, and then you talk about someone who is a revolutionist, and you're saying he's going to fail, and he's even making you to have a boda boda in the No.
No, it's not. No.
You don't understand.
For that one, I'm so sorry.
You don't. You don't understand. You have until you have to go to school again.
I'm so sorry.
You have to get knowledge.
I have served the Lord because of those Like you.
And you know knowledge. Knowledge is skill. Huh? Knowledge is a gift that you get a gift. Huh? You don't need to go to, it's a DNA. Huh? You don't need to be educated. Huh? So even when you read so much, then you will know if Baba is going to fail or not. So you understand.
I need to tell me, fail we fail.
William Ruto, Baba is not going to fail. Why is going to fail? When William Samoei Ruto is supporting him. And that is his student.
Who says when Ruto is supporting him, it's a must to pass. When? Who is said?
Africa, bro. You see Africa? Africa is changing. And the Europeans, the people in North America, we have 6 continents. Africa is one of them. And now we want to unite. Baba wants to unite Africa to be one. We become a baobab.
You have a belief, eh?
Yeah, I believe. I understand myself.
Yeah.
Yeah.
You have a confidence?
Yes.
I can't understand you. I can't believe because the moment you say Ruto to Wait.
Ruto is a Baba's student.
Ruto he help Baba to pass, but it's not easy. Why?
It's not easy.
Why? Because Ruto he take money and he give another one, open it for Baba. He come outside, he release Baba, eh? And he refuse. He says not. Why you say you have belief he pass? How?
Bro, you have to understand history. That is what I was telling you. When you understand yourself, you know, you have to understand you, what you are. Then you start now reading.
Yes.
Then you start reading history of Baba, history from how you are above.
Ground.
Yeah, you have to understand up to where you reach. Then you know, you believe or you don't believe.
So it's okay. Can I wait until 2027? Thank you, brother.
Thank you, bro.
From Shire. God bless you.
Amen.
Okay. Thank you. Asante sana, tulikuwa tunahojiana hapa ndio tumemaliza. Mungu awabariki sana. Sio rahisi. Asante.